Tuzungumze masala ya ikhwan, masala mafupi yanayohusiana na sala ya wale wanaoswali kutumia viti. Tunakwenda kwenye point ya tatu. Akiweza Muislamu kutekeleza kadiri ya kile ambacho aweza kutekeleza na akashindwa na mengine, atayatekeleza yale anaweza, atayatekeleza yale yaliyo ya wajibu, na yale ambayo ameshindwa nayo yataanguka. Lakini yale ambayo aweza kuyatekeleza atayatekeleza. Mathalan, Muislamu anaswali kwenye kiti. Wale wanaoswali kwenye kiti, tunazungumza kuhusu swala ya wale wanaoswali juu ya viti. Sasa Muislamu ambaye anaswali kwenye kiti ana hali ngapi ikhwan? Ana hali zifuatazo. Hali ya kwanza, an yakuna ghayra qadirin ala alqiyam wala arruku' wala as-sujud bihay'atihima au ala hay'atihima. Ni Muislamu ambaye hawezi kuswali kwa kusimama, wala hawezi kurukuu, wala hawezi kusujud. Kaifa yusalli hadha? Yusalli jalisan, kama fi hadithi Imran ibn Husayn, salli qa'iman fa in lam tastati' fajalisan fattaqullaha mastata'tum. Sasa huyu ndiye ambaye ataswali kwa kukaa, yule ambaye hawezi kusimama wala hawezi kurukuu wala hawezi kusujudu. Hii hali ya kwanza. Hali ya pili, المسلم غير قادر على القيام قادر على الركوع والسجود على هيئتهما. Muislamu hawezi kuswali kwa kusimama, lakini aweza kurukuu na aweza kusujudu. كيف يصلي؟ هذا يصلي جالسا ويركع ويسجد على هيئتهما. Huyu ataswali kwa kukaa, kukifika pahala pa kurukuu na kusujudu atarukuu na atasujudu kama kawaida, kwa sababu ambacho hawezi ni qiyam peke yake ndio ambayo hawezi. Kwa hivyo ile ambayo hawezi itaanguka, na ile ambayo aweza ataitekeleza na ataifanya vile inavyotakiwa. Kwa hivyo unasali kwa kukaa, ikifika wakati wa kurukuu unarukuu, ikifika wakati wa kusujud unakwenda kwenye sujud kama inavyotakiwa. Hii hali ya pili. Hali ya tatu, an yakuna qadiran ala alqiyam ghaira qadirin ala arruku'i wasujud. Awe aweza kusimama lakini hawezi kurukuu na kusujud. Kipi swali hadha? Aweza kusimama lakini hawezi kurukuu na hawezi kusujud. Kipi swali hadha? Sasa makosa yashaanza. Ushaona? Haya, nasikia jawabu hapa, naambiwa yusalli jalisan. Unaona mambo hayo? Haya, sikiza sasa ikhwan. Hadha yusalli qa'iman. Huyu anasali qa'iman kwa sababu ile qiyam aiweza. Qadir ala alqiyam, huyu aweza kusimama. Kwa hivyo swala ikifungwa anaswali kwa kusimama. Ambacho hawezi ni rukuu na kusujud. Kwa hivyo ikifika rukuu na sujud anaketi, ana rukuu bil ima na ana sujudu bil ima. Wayaj'al ima as-sujud akhfad min ima'i ruku'. Anafanya kuinamisha katika sujud ni chini zaidi kuliko kuinamisha katika rukuu, kama fi hadithi Jabir inda al-Baihaqi. Tumeelewana vizuri hapa ikhwan? Hii ni hali ya ngapi? Ya tatu. Ambaye hawezi kuswali, ambaye anaweza kusimama lakini hawezi kurukuu na kusujud. Sasa wako baadhi ya Waislamu ambao tatizo lake sio kusimama, tatizo lake ni kusujudu peke yake, au tatizo lake ni kurukuu peke yake, mgongo wa muma, lakini hawezi kusimama. Wamkuta kuanzia mwanzo wa swala yuwaketi asali kwa kukaa. Hadhi sala ma hukmuha ya ikhwan? Hukmuha batila, hukmu yake ni batil. Iko khilaf qawlan wahidan, haina khilaf. Je, kama ashaswali za zile swala zile nyuma zote batil, akafanya hesabu asali swala ngapi, azirudie. Haya si mambo ya mchezo ya ikhwan. Hadha hadi nabii sallallahu alaihi wasallam ni mambo ambayo pengine yamefanyika kwa sababu ya watu kwamba hawajui, na kwa kuwa pia hawajui hawaulizi. Tumefahamiana vizuri. Twende katika hali nyingine. Mwingine qadir ala alqiyam wa qadir ala sujud, aweza kusimama na aweza kusujud, tatizo lake ni rukuu. Kaifa yusalli? Hadha yusalli qa'iman, huyo anaswali kwa kusimama. Ikifika wakati wa kurukuu yumi qa'iman, anafanya ima akiwa amesimama, ima ya rukuu akiwa amesimama, halafu anakwenda sujud ambayo hawezi yeye ni rukuu. Hali ya tano, غير قادر على القيام غير قادر على السجود peke yake aweza kusimama, aweza kurukuu, ambayo haiwezi ni sujud peke yake.
كيف يصلي؟ يصلي قائما ويركع na rukuu thumma yumiu jalisan, anatoa ima akiwa amekaa. Tumezipata hizi sura vizuri ikhwan. Haya, hali nyingine ya mwisho kumalizia ni yule ambaye qadir ala ba'd alqiyam, aweza kusimama kisimamo fulani, kisimamo kichache aweza kusimama kidogo halafu ndio akae. Hadha yajibu alayhi an yaquma bi ba'd alqiyam, anawajibika kusimama kile kiasi ambacho aweza kusimama. Leo wakuta mtu aweza kusimama dakika 2 3 baada ya swala, akamkwana na mtu pale nje msikitini, vipi bwana mambo, anasimama, akiingia msikitini aswali kwa kukaa. هذا موجود au غير موجود يا اخوان؟ هذا موجود، وهذا خطأ فاحش. Hili ni kosa kubwa ya ikhwan, kosa kubwa kiasi ya kwamba sala inabatilika, ndio kiasi chake hicho. Akitoka pale nje amesimama tena, pengine atakusimama muda, ile ina maana na ina ishara kwamba tatizo si kusimama, tatizo ni kurukuu au kusujudu. Yeye ameswali kwa kukaa. Mwingine aweza kusimama kiasi fulani, angalau kiasi cha kusoma Fatiha, angalau ile Fatiha ikiwa waiweza, angalau al-Fatiha, simama angalau al-Fatiha. Sura ikiwa umeshindwa sasa, waona kwamba waanza kutetemeka, maradhi yameanza kuja, ama ushaona dharba ya maradhi yameanza kuja, hapo madha tajlis, hapo sasa ndio. Lakini kumbuka, yoyote ambaye aweza kusimama hata kidogo kidogo tu aweza kusimama hata kwa lahdha moja, ambaye waswali kwa kuketi ya ikhwan, yajibu alayhi an yatiya bi takbirati al-ihram hala al-qiyam, lazima alete takbiratul ihram akiwa amesimama. Ukileta takbiratul ihram ikiwa umekaa na wewe waweza kusimama, hadhihi sala batila, hii sala ni batil, imebatilika. Imam Nawawi asema qawlan wahidan min ghairi khilaf, haina hata khilaf masala haya katika al-majmu' lil-Imam Nawawi. Takbiratul ihram lazima uimalize yote na harufu zake ukiwa umesimama kabla hujakaa. Kwa hivyo kabla imam hajafunga swala, imam hajasema Allahu Akbar, wewe waweza kusimama angalau sekunde 5. Pale ukisimama unasema Allahu Akbar, halafu ndio keti. Ngoja niwaoneshe. Hala alqiyam tukabbir ma'a al-imam, Allahu Akbar, unasimama kisimamo kichache sekunde kadhaa, thumma tajlis, halafu ndio unakamilisha swala kwa kukaa. Ukipiga takbiratul ihram wa anta jalis, Allahu Akbar, ukiwa umekaa, hadi sala tabtul batil, hii sala imebatilika. Haya ni mambo ambayo ikhwan nimependa kuyataja ingawa kwa haraka haraka, lakini ni masail ambayo ni muhimu, na kwa kuwa yameenea kati ya Waislamu wengi katika misikiti mingi. Unakuta katika misikiti kuna viti ambavyo vimejazwa, vimewekwa, na wale wanaoswali kwenye viti takriban wengi wao au wote mwanzo wa swala mpaka mwisho wanaswali kwa kuketi.